For the public consumption. Gene Man is here.
Usher Raymond ama Usher mwaka 2024 kupitia tamasha la Super Bowl Halftime Show atatumbuiza, atakuwa ni mtumbuizaji mkuu, na hili limeweza kuthibitishwa na waandaji Apple Music pamoja na Roc Nation ya kuwa msanii huyo atatumbuiza Februari 11 mwaka 2024 sehemu itwayo Allegiant Stadium, Las Vegas nchini Marekani. Kiongozi mkuu upande wa masuala ya kimuziki kwenye National Football League ama NFL Toset Dudo Sky, baada ya uthibitisho huu alifunguka na kusema kuwa Usher ni msanii mkubwa sana ambaye katika maisha yake yote ya kimuziki ameongeza kitu kwenye utamaduni wa muziki, na hii ni furaha kubwa sana kumuona akiongoza kwenye tamasha hilo mwaka unaofuatia ukiwa na ushirikiano na Apple Music pamoja na Roc Nation kupitia Super Bowl Halftime Show. Apple pamoja na Roc Nation kupitia kwenye mitandao ya kijamii kama Twitter pamoja na Instagram waliachia video inamuonyesha Kim Kardashian akiwa anafanywa makeup na kisha akampigia simu Usher ambaye alikuwa kwenye studio session, yani anaiandika mistari akijiandaa kurekodi kazi ya kimuziki. Napo Usher alipoipokea simu akamwambia kwamba nipo kwenye studio session, nataka kurekodi sasa hivi, na Kim Kardashian akamwambia kwamba hapana, kuna kitu nahitaji nikwambie. Usher kama anamuignore, lakini Kim akamsisitizia kuwa taarifa ambayo anampatia hapo ni kuwa mwaka 2024 atatumbuiza kwenye tamasha la Super Bowl Halftime Show, na hii so rumors ni kweli, na Usher akawa kama aamini kile ambacho anaambiwa na Kim Kardashian, lakini Kim akamtilia msisitizo kumthibitishia hicho ambacho anamwambia. Na hii ni moment ambayo Usher katika video hii akawa anaonekana ni kutokuamini kile ambacho Kim anamwambia. So hivi ndivyo ambavyo tangazo ama uthibitisho kuwa msanii huyo atahusu mwakani lilivyofanyika. Ufahamu pia hii itakuwa sio mara kwanza kwa Usher kuhusu on stage kupitia tamasha la Super Bowl Halftime Show, kwani mwaka 2011 alipandishwa na Black Eyed Peas ambao walihusu kwa kipindi hicho kwenye moja ya seti. So hii anahusu yeye mwenyewe kama mtumbuizaji mkuu. Ukiachana hilo pia, kwa mwaka huu 2024 Usher Raymond kupanda on stage kutumbuiza upande wa Super Bowl Halftime Show itakuwa ni sherehe ama kumbukizi ya kutimiza miaka 5 upande wa collaboration kwenye masuala ya sanaa, hasa utumbuizaji upande wa Roc Nation pamoja na NFL, ambao katika ushirikiano wao, yani Roc Nation chini ya Jay-Z kuhusu upande wa masuala ya burudani, alihusu kwa kuwapandisha mastaa wakubwa kwenye tamasha hili kama Shakira, Jennifer Lopez, The Weeknd, lakini pia lineup ya wasanii wa muziki wa rap kama Dr. Dre, Uncle Snoopy, Eminem, Mary J. Blige and Kendrick Lamar, lakini pia mwaka huu 2023 Rihanna kuhusu. So mwakani ni Usher Raymond. Na kupitia mahojiano maalum ambayo Usher Raymond amefanyiwa na Apple Music, ameelezea furaha yake na kusema kuwa katika maisha yake ilikuwa ni ndoto yake na anaamini inaenda kwa kweli, kwani alikuwa akitamani sana kupata nafasi ya kutumbuiza kwenye tamasha hili kubwa na hatimaye inaenda kwa hivyo. So amejipanga kufanya kitu ambacho kitakuwa ni cha kihistoria, na ni kutokana kuwa tayari amekwisha ku experience makubwa wasanii wengine ambao tayari wamekwisha kuhusu kwenye tamasha hilo. So hivyo tu, Februari 11 mwaka 2024, siku ambayo atahusu on stage upande wa Super Bowl Halftime Show, ndio siku ambayo pia ataiachia album yake mpya, album ambayo imekwisha kuthibitishwa title ya kuwa itaitwa Coming Home. Na kama unavyojua tamasha hili huwa lina impact kwa msanii ambaye anatumbuiza katika wakati huo, so album hii inatajwa kwamba itafanya makubwa upande wa mapokezi ya mashabiki, na ukizingatia ni legendary artist ambaye amekwisha kufanya makubwa sana katika kipindi chote cha muziki wake akiwa kwenye peak. Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.